Nizungumze na wewe rafiki yangu. Nikuletee somo lenye kichwa kinachosema ikiwa umebeba hatima kubwa, tegemea haya. Ikiwa umebeba kusudi kubwa, ikiwa umebeba hatima ya wengi, solution za wengi, majibu ya wengi, ikiwa Mungu amekusudia kuwa mtatuzi wa mambo katika ngazi ya juu, katika level ya juu, katika miongoni mwa watu wengi, lazima mambo haya yatakupata. Kitabu cha Luka sura 2 mstari wa 52, Biblia inasema, naye mtoto Yesu akazidi kukua kwa hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Unajua nini maana yake? Yesu hakumpendeza Mungu na wanadamu katika mazingira rahisi, katika mazingira rafiki, katika watu waliomkubali tu. Ikiwa umebeba hatima ya wengi, tegemea kukataliwa. Unakataliwa si kwa sababu wewe si kitu, wewe hufai, lakini ni kwa sababu kuna kitu kikubwa kiko ndani yako ambacho wewe huwezi ona, lakini adui yako anaona. Ni kwa sababu umebeba solutions za watu wengi. Kuna watu wako nyuma yako wanategemea kusimama kwako, wanategemea uvumilivu wako, wanategemea uimara wako, wanategemea ustahimilivu wako, ukawe solution katika maisha yao, solution katika matatizo yanayowazunguka, solution katika ndoa zao. Lakini wewe huwezi kuelewa. Unafikiri Yusufu alielewa katika kukataliwa kwake katika ngazi ya familia? Unafikiri alielewa atakuwa majibu baadaye kwa ndugu zake? Ni kweli Mungu alimuonyesha, lakini hakuelewa hata ile ndoto ilikuwa na maana gani. Hakuipata maana kamili. Nataka nikwambie maana kamili ya wewe vile unatakiwa kuwa, hiyo maana anayo Mungu. Hana huyo mchungaji kiongozi ambaye anakuchunga. Hana hao watumishi wa Mungu walio rafiki zako ambao unawategemea kwenye mashauri na kwenye mambo mengi ambayo yanakutatiza, unakwenda kutafuta majibu kwao. Hawana. Ila maana ya wewe vile unatakiwa kuwa anayo Mungu. Ukibeba hatima kubwa au hatima ya wengi, yani kuna wengi hatima zao zimebebwa ndani yako, wanakutegemea wewe, lazima utakataliwa. Na kukataliwa kwa mtu aliyebeba hatima kubwa huwa kunaambatana na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, maana yake mtu huyu atajaribu kujitengenezea watu muhimu kwenye maisha yake, lakini watu hao hawataona umuhimu wake. Atajaribu kuwa karibu na watu ambao anaona wamebeba kitu cha kimungu ambacho kinaweza kumsaidia, lakini watu wale hawatamkubali. Kwa kadri atakavyozidi kuwakaribia ndivyo atakavyokwenda mbali naye. Utakataliwa. Unajitengenezea marafiki, unajitengenezea timu, unajitengenezea watu, unajaribu kutengeneza wigo wa watu ambao wanaweza wakakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini kwa sababu umebeba kitu kikubwa kuliko wao, usitegemee watakupenda, usitegemee watakuwa karibu na wewe. Lazima watakuwa maadui zako tu, lazima watakupinga, lazima watahakikisha ya kwamba wanakutengenezea mazingira ya ukiwa ili ukate tamaa. Nataka nikwambie wewe kwamba huyo ni adui ambaye anatenda kazi nyuma yao akitafuta kile kilichoko ndani yake, ndani yako, sorry, kwa sababu umebeba kitu cha thamani. Shetani anakiona na anakitambua, na ndio maana atatafuta namna ya kukupiga vita. Kuna watu wanapigwa vita kila eneo la maisha yao, wakijaribu kubadilisha mazingira wanakutana na vita ile ile, wakijaribu kubadilisha marafiki wanakutana na vita ile ile, wakijaribu kubadilisha washauri wanakutana na vita ile ile, kwa sababu kitu ulichokibeba kimebeba hatima kubwa ambayo itaathiri maisha ya wengi katika mtazamo chanya na kuleta majibu kwenye maisha yao. Ukilitambua hilo, Utasimama na Mungu peke yake. Sikia nikwambie, kabla hatujawa idadi ya watu tulioko duniani, kuna mwanadamu alikuwepo mmoja peke yake. Yule mwanadamu hakuanza na watu, alianza na Mungu. Kabla haujaanza na watu, kabla haujaendelea na watu, kabla haujawa na watu unaowaona kwenye ndoto, kwenye maono yako, kwenye sauti ya Mungu inayosema na wewe kwamba nimekukusudia kuwa mtu mkubwa, kuwa mtu ambaye nyuma yako mataifa yatakufuata, yatatafuta. Na wengine Mungu amewapa majina mbalimbali, wengine Mungu amewapa majina makubwa, lakini wanapojitazama hawaoni jina lile kubwa, hawaoni thamani ile kubwa ambayo Mungu anaitangaza kupitia sauti yake ndani yao. Nataka nikwambie, kabla haujaanza na hao mamia, makumi, maelfu ya watu, lazima uanze na Mungu. Adamu alianza na Mungu kabla hajaanza na watu. Ibrahim kabla hajawa baba wa mataifa alikuwa mwenyewe. Unatakiwa kuelewa, usimame na Mungu peke yake. Usimame na Mungu. Usimame na Mungu. Uko kukatishwa tamaa hakutaondoka mpaka usimame. Nataka nikwambie ya kwamba ikiwa umeaminiwa na Mungu, ikiwa umeaminiwa na Mungu, jenga mnara wako. Jenga mnara wako. Ikiwa umebeba hatima ya wengi nyuma yako, tengeneza njia. Tengeneza njia. Huwezi kuwasaidia hao ambao Mungu amekusudia, huwezi kuwasaidia ikiwa bado unategemea kuwa tegemezi. Kuna watu Mungu hataki wamilikiwe. Na ndio maana Mungu anashinda kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu wewe umejitengenezea mazingira ya kumilikiwa na ule mfumo wa kidini ambao umetengenezwa ya kwamba lazima uwe chini ya mtu. Sikuzuii kuwa chini ya mtu, lakini nataka nikwambie ya kwamba unatakiwa kuwa chini ya mtu ukitazamia kujijenga mwenyewe, ukitegemea maisha ya kumilikiwa. Kuna watu wanaishi kwa kumilikiwa. Hawezi kufanya chochote bila kusikia watu wanasemaje. Hawezi kuamua chochote bila kusikia mashauri ya watu. Lakini Mungu anataka usimame mwenyewe. Mungu anataka usimame mwenyewe. Simama mwenyewe. Tuangalie mtu, simama mwenyewe. Mungu anataka usimame mwenyewe, kama vile ambaye mwanaye mpendwa anaitwa Yesu alisimama mwenyewe. Alisimama mwenyewe. Yesu hakwenda msalabani na mtu. Yesu wakati anakamatwa hakupata msaada wa mtu. Wanafunzi wote walimkimbia. Kuna wakati Mungu anataka akuone mwenyewe. Anapotazama macho yake, anapokutazama, anataka akuone mwenyewe. Unapojaribu kujifunga na watu ndivyo unavyozidi kujichelewesha. Kuna watu wanajichelewesha kwenye hatima zao kwa sababu wanajilazimisha kujifunga na watu, wanajilazimisha kukaa chini ya watu, wanalazimisha kutawaliwa na watu, wanalazimisha yani hataki kusimama mwenyewe. Mungu anasema simama mwenyewe, lakini wewe hutaki kusimama mwenyewe. Nataka nikwambie utakwama. Simama mwenyewe. Mungu anataka akuone mwenyewe. Kitu ulichobeba ni kikubwa, usifikiri utapendwa. Lazima watu wakukatie tamaa, lazima watu watakukatia tamaa, watakukataa. Lazima ukataliwe. Lazima ukataliwe. Lazima utainuliwa vita, lazima maadui watainuka, kwa sababu unalazimisha kutembea na watu. Kuna watu Mungu anawaleta kwenye maisha yako wakusaidie waondoke, unawang'ang'ania. Kuna watu unalazimisha wawe pamoja na wewe wakati sio wakati wa wao kuwa pamoja na wewe. Ule wakati ambao unatakiwa usimame mwenyewe, unalazimisha kuwa na watu. Nataka nikwambie, simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Kataa kumilikiwa. Jenga njia ya wengi walio nyuma yako. Ikiwa Mungu amekuamini, jenga mnara wako. Jenga. Anza hivyo hivyo ulivyo. Hiyo ni kwenye huduma, anza. Hiyo ni kwenye eneo la uimbaji, anza. Kwenye popote, anza. Na mazingira hayo hayo, anzia chini. Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Hiyo ni kwenye ndoa, Mungu hatakuacha. Hiyo ni kwenye masomo, Mungu hatakuacha. Hiyo ni kwenye huduma, Mungu hatakuacha. Hiyo ni kwenye maisha, Mungu hatakuacha. Lakini Mungu anataka usimame mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe.
Simama mwenyewe, tumikie Mungu, simama, usikate tamaa, simama. Hata kama wanainuka watu wanaokuvunja moyo, simama. Hata kama wanainuka watu ambao hawaelewi unachofanya, simama. Hata kama watu wanaokatisha tamaa, simama. Usikae hivyo, usijidhani hivyo, hutakuwa hivyo daima. Mungu anajua kesho yako, Mungu anajua ulichokibeba, Mungu anaelewa, Mungu anaelewa, Mungu anaelewa. Mungu anataka kukuona ukisimama mwenyewe. Mungu anataka kukuona ukianza katika mazingira dhaifu, ukianza. Ukianza tu, Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Naye mtoto Yesu akazidi kukua kwa hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Amua sasa kutembea na Mungu, kusimama na Mungu, kuishi na Mungu, kutenda na Mungu, kutumika na Mungu, kuanza na Mungu, watu wafuate baadaye. Asante.